Yes, karibu tena mtazamaji wa Kids Generation TV katika kuhakikisha tunaendeleza kukupa habari mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya watoto. Tumezungumzia masuala mengi kipindi kilichopita, lakini na leo tunaendelea kukueleza mambo mengine kuhusiana na masuala mazima ya watoto. Sasa tukiangazia katika swala zima la haki za mtoto na ustawi wake katika jamii. Na leo bila kupoteza muda nimekuja kuzungumzia swala moja tu. Katika haki za watoto kuna haki moja ambayo inaitwa haki ya malezi kwa watoto. Malezi kwa mtoto yapo katika vipengele tofauti tofauti. Kwa hiyo naenda kufafanua kundi gani mtoto huyu uliye naye yupo na uweze kufanyaje ili aweze kupata haki zake za msingi. Lakini kumbuka haki ya msingi ambayo ni mama, ambayo inaweza kumfanya mtu aweze kufanya kitu chochote na akiwa huru, ni haki ya elimu. Elimu ndiyo haki ya msingi kwa mtoto. Mtazamaji wetu, lakini kumbuka ku subscribe na share na kutoa comment zako kwa kile ambacho utakuwa umekipata kutoka hapa Kids Generation TV. Yes, kitu cha kwanza ambacho nataka nizungumzie leo, tunataka tuzungumzie swala zima la malezi. Swala zima la malezi limegawanyika katika makundi matatu au manne. Swala la kwanza, malezi yapo katika upande wa familia. Familia ambayo ni ya baba na mama, ana watoto, aidha wanaishi na mjomba na shangazi, lazima wahakikishe wanawalea wale watoto katika maadili, wanafundisha nidhamu, wanawafundisha heshima, wanafundisha vile vile na maadili, maadili mema, kuheshimu watu, jinsi ya kusalimia, jinsi ya kuishi katika jamii, jinsi ya kuzungumza na mambo mengine, jinsi ya kufanya kazi katika familia. Ni sehemu ya kufundisha maadili kwa watoto. Katika kipengele cha pili ni katika malezi kwa hawa upande wa yatima. Yatima inaweza kutokea, mtoto anaweza kawa yatima kwa sababu amefiwa na wazazi wote, au yatima ana mzazi mmoja, au kwa namna yote ile kwamba kwa sasa huyu mtu ni yatima. Kwa hiyo lazima na yeye apate malezi. Malezi haya atayapata kwa mtu ambaye anaishi naye, aidha ni mjomba, shangazi, ndugu yeyote yule, au katika vile vituo ambavyo wanalea watoto wa namna hii. Kwa mtoto hata kama ni yatima, lazima akishe analindwa na anaelekezwa jinsi ya kuwa na maadili mazuri kwa ajili ya kuenda vizuri katika jamii, katika taifa na katika masuala mazima ya elimu yake. Lakini katika kipengele cha tatu kuna jambo hapa. Kuna baadhi ya vijana siku hizi wameamua kujiongeza tunasema. Vitendo vya mimba kwa mabinti vimekuwa too much, tuseme vimekuwa vingi kwa sababu ya kizazi hiki na jinsi ya kuenda teknolojia. Kwa hiyo katika swala la malezi au watoto ambao wanapatikana pasipo ndoa ambazo zimeainishwa au pasipo kuwa na makubaliano mazuri zimeleta shida. Unakuta binti tayari amebebeshwa mimba na kijana, kijana yeye hamfahamu, kijana walikutana tu sehemu fulani huko. Yule mtoto anashindwa kupata malezi ya pande mbili kwa sababu kijana baada ya kumpatia mtoto wa kike mimba akaondoka. Kwa hiyo watoto wa namna hii wanapata shida sana. Kipengele hiki ndio kipengele ambacho ni kigumu mno. Na vijana mmeamua kutoenda katika misingi ya kupata wanawake. Mnatamani wanawake, mwisho wake unamdanganya hivyo, unambebesha mimba. Ukishambebesha mimba unamkwepa, unakataa kulea yule mtoto. Kwa hiyo sheria hii ya maadili au ya malezi kwa mtoto ni lazima uhakikishe unamlea mtoto mpaka anapofikisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo vijana ambao mpaka sasa hivi mmejikita katika vitendo hivyo vya kuwapatia mabinti mimba na muda mwingine mkawakwepa mkidhania kwamba mmepona, hamna. Sheria inasema lazima muwajibike katika swala zima la kuhakikisha mnamlinda yule mtoto. Haijalishi uko wapi, lazima uhakikishe unaweka mchango wako katika kuhakikisha mtoto anakuwa na maadili mema, vile vile na malezi kwa huyo mtoto. Malezi kwa mtoto ni kuhakikisha unampatia yale mahitaji yake ya msingi, elimu, mavazi, malazi, kila kitu. Kwa hiyo wakina mama wanapata shida sana kwenye swala hili hapa. Vijana wanaume mnapomaliza kuwapatia wanawake mimba mnawakwepa kwa sababu hiyo ni kukwepa majukumu. Kwa hiyo hakikisheni, niwaombe hakikisheni hata kama uko mbali na mke wako, mmeachana, ulimbebesha binti mimba kwa bahati mbaya, hakikisha unatoa mahitaji yake ya msingi ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Jambo jingine ni wale wazazi ambao wanaishi na watoto. Kuna swala la watoto hapo ambao wanaingizwa katika utumwa. Kuna baadhi ya familia mmechukua watoto mmeweka katika swala zima la utumwa, mnawatumikisha. Mtoto anafanya kazi kama vile roboti, unaona. Kwa ni swala ambalo sisi kama Kids Nation ni swala zima la kuona nje ya maadili. Mtoto wa kwako na jirani sawa sawa. Unachukua mtoto wa mwenzako, labda babake alifariki au yatima, unakaa nao unatumikisha, wanafanya kazi, watoto wako wako shule, ili alipendeze wala alikubaliki katika jamii hata kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunachukua hatua kuhakikisha tunakomesha utumwa, tunawatunza watoto na kuhakikisha tunawafundisha maadili, lakini tunakomesha utumwa huu kwa watoto ambao Umekithiri sana kuleta shida. Lakini sasa jambo la mwisho niweze kusisitiza mtazamaji wetu wa Kids Generation TV, nikwambie muda huu kwa leo niishie hapa, kwa sababu mambo mengi hapa kuzungumza, lakini leo tumezungumzia maadili vile vile na malezi kwa watoto. Kwa hiyo masuala hayo nafikiri wazazi wameweza kunisikiliza, wameweza kutazama na wameweza kujua namna gani mtaweza kuchukua hatua, lakini hawa watoto ambao wanaishi na mama zao tu, baba jaribuni kurudi sasa na kukaa na urudishe mke wako ukae naye, au hakikishe unatuma nini mahitaji kwa mama ili aweze kuishi kwa amani na mtoto aweze kukua akiwa na maadili mema. Nikwambie mimi naitwa Linus Patrick, CEO wa Kids Nation. Nikutakie muda mwema. Bye.